Boy Mkenya akienda kuomba wanaweka standards. Umeona? Ho, lipa Uber, umeona? Nugget. Ho, tuma fare. But nimeona hata wengine walikuwa enda mpaka na nduthi. So mzungu akiomba anapewa tu bure. But wa Kenya, boy Mkenya akiomba anapewa standards. I stand 100% with the Russian guy because he has exposed our Kenyan ladies how vulnerable, how desperate, how cheap they are.
Oh, by the way, this guy, Russian guy, inasemekana kuwa ako HIV positive. In short, ako na ukimwi na ni kama ameambukiza so many ladies. Alright guys, manze karibu sana hapa hivi kwenye show nambari 1 hapa hivi, na uko na Mapesa Wetu, Mapesa Wetu News manze. Kama huja subscribe, consider subscribing sababu every trending story tutakuwa tunakuletea. Kama siku ya leo, najua mnajua ni nini yenye inaendelea. Kuna hii story ya Russian guy. Kuna hii story ya Russian guy na wengi mmekuwa mkisikiza. By the way bro, story yako like as in kutokana na story ya Russian guy umejifunza nini ama like hiyo story wewe maoni yako ndo gani?
Yes. From kwanza kabisa mimi naitwa Bwana Joseph msanii wa Baba AI.
Yes.
I'm the AI king here in Kenya. So history ya Russian guy nimejifunza a few things, but most important ni kwamba Kenyan ladies, wasichana wa Kenya hawana morals. Number two, wasichana wa Kenya ni fake. Boy Mkenya akienda kuomba wanaweka standards. Umeona? Ho, lipa Uber, umeona? Nugget. Ho, tuma fare. But nimeona hata wengine walikuwa enda mpaka na nduthi. So mzungu akiomba anapewa tu bure. But wa Kenya, boy Mkenya akiomba anapewa standards. Nugget. Kitu kingine ni kwamba yani wameoza, yani nugget, moral iko chini kabisa. That's what I can say. Moral iko chini kabisa kwa mademu wa Kenya. That's what I've learned from Russian guy story.
Lakini unajua kuna ile mademo wa Kenya wako na ile belief ya kuwa ukiona mtu mweupe unaamini kuwa ako na pesa, pengine ametoka kwao manake ako na pesa. Juu unajua by the way kutoka mahali kama Russia you spend a lot of money kwa transport. Unaona? So na kama una spend a lot of money kwa transport, that means you have a lot of money. So maybe hiyo ndio kitu yenye ilipush Kenya kufuata huyo jamaa ama.
But na kama kuamini kwamba mtu ako nje ako na pesa, that's just simple mentality. Unaget? That's just simple simple mentality. Because ukiangalia hata country kama Russia yenyewe haiko hata kwa top 5, unaget, big world economic countries, unaget, kuanzia from US kuja China, unaget, kuja kama Germany, unaget, kuja India, Russia haionekani. But another thing ni kwamba meaning they are materialistic, unaget, hakuna sasa mapenzi au sio, they are after money. Na kama kwa after money unaweza chukua pesa na hata contract ugonjwa, unaget, kwa hatuko sure kama hata ulikuwa nakulwa na CD, maybe ulikuwa na roho, unaget. So kama mtu ametoka nje amekuja Kenya kwa sababu ya skin yake unaamini ako na do, meaning they are high end ama cheap version ya prostitutes au wasichana. That's what I can say.
Unajua mimi kuongea ukweli, maoni yangu siwezi sema kuwa ni ma prostitutes. These ladies are not prostitutes. Wako kwa ile, unaona kama ukiangalia viongozi wetu wamefanya uchumi wetu imeenda chini mpaka unapata pesa yenyewe kupata ni ngumu na yenyewe huwezi ishi bila pesa. So hiyo ndo kitu yenye ilifanya waende pale. So unashangaa mbona unawaharibia jina ukitumia jina prostitute.
Sasa uchumi ikiharibika, now you resort to go to do prostitution, kwenda kujiuza. That's the only best way ya kufanya.
Who said that is prostitution?
Lakini how on earth, okay, is love, si ndio? Now unless the vision of love imechange, how on earth una meet na msee? Bro, unajua nimewatch video ngapi? Nilianza asubuhi kwa leo being a weekend na ni siku ya Valentine, nugget, ilifanya mpaka nimesema siwezi hata peana gift kwa mrembo wangu. Bado sijapeana leo, siku ya Valentine sijapeana gift yangu. Kwa sababu gani? Until video zote zikuwe released.
Bwana kama mrembo wako kwa part of it.
Anaweza kuwa ndani, anaweza kuwa ndani. So siwezi release, siwezi achilia gift yangu mpaka video zote. Kufikia saa hizi nimewatch 420 videos.
The Russian guy.
Yeah, Russian guy.
420 videos nimewatch kufikia saa hizi. Una get? Na kwa hizo video zote dem ana meet na yeye asubuhi kwa supermarket. Muje mid morning tu. Alafu by time inafika ujioni, huyo dem amejipeleka. Kwa kuna madha fulani, madha alikuwa super, anafanya super. Jioni ameenda. Unapata dem mwingine ameet naye tu yani mchana afternoon, by jioni ako kwake. Una get? Usiku ako kwake. So what kind of love is that? Una meet na msee bro saa hizi saa 8 uko kwa kazi yako, una get? Ukifunga job yako usiku saa 2 ushajipeleka kwa Russian. Hiyo ni love gani unasema? That's prostitution.
Kuna by the way umetumia the term prostitution. Kuna yule madam mwenye tunaona akitokelezea pale TRM akiwa na mtoto. Unataka kuniambia pia mama kama huyo na vile anakaa matured, unaweza pata kuwa yeye ni prostitute ama unamaanisha nini?
Bro, love, love. Huyo mama alikuwa anatembea na mtoto. Ako na mtoto wake pale, mama kwa shughuli zake tu. Anammeet stranger. Alafu all of a sudden amemfuata. Yaani amefall in love na mtu mara ya kwanza mnaget. Amefall in love na mtu. Hai, hiyo ni love gani surely? Hiyo ni love gani?
Unajua if umeangalianga vizuri African women ama African mothers wamekuanga na ile love ya hawana ile madharau, like alikuwa anataka kwanza kujua huyu jamaa anataka nini, unaona, na pengine aliangalia akaona kuna opportunity hapa, so mbona unatumia the term prostitute?
Ni prostitution. Opportunity. Now the person mwenye anaweza ona tu pesa aende ajiuze apewe pesa anaitwaje? Now tell me, umeona tu opportunity ya pesa, huyu mtu ni Mrussia, huyu mtu ni white, hata hajui kuongea English vizuri, huyu mtu ako na kapesa, ni opportunity. Naweza pata pesa ya kulipia watoto wangu fees ama kulipa nyumba, na alafu niende na nikienda kwa jamaa akinipatia pesa, mi nini nijipatie mwili yangu. Hii inaitwaje?
Prostitute.
Correct. So oh mama for sure, in fact that's the way. Hata afadhali ukae na msee wiki moja, umeona? Because wewe niambie, let me see. When you go to Nairobi, hapa kwa Koinange Street, you get the girl, unampata saizi mnaongea, umjui, you have never met. Mtu hujamwona siku nyingine. But when ukimpatia tu pesa, kama amesema unauza how much, asema nauza 1000 for example, 1000. Ukimpatia hiyo pesa, mwenda na yeye, mjia ongea love. But angalia this the other way around. In the village, you get a girl, unamwongelesha leo, anakwambia namna gani? Acha niende nifikirie, ndakwambia, nifikirie. Aya, mmemeet leo, anakupatia namba. Unamuuliza next week, bado nafikiria, wiki ingine you go to meet.
Nafikiria
Mngeenda kumeet wapi? Kwa public place bro. Kama hapa hizi mna meet hivi for a cup of tea, mnaongea, mna get. Aya, mnaongea after maybe one month ndiye akuja kuvisit kwako. But tu msee for sure, huyu mama amemeet leo, same day.
one day, hata si day, the same day, maybe after hours, kitu kama 4 hours. Na by the way
One thing I can agree with you before you continue, maybe you know, naweza agree on it. On it one thing na agree na wewe kwamba uchumi wa Kenya umeharibika, hakuna kazi Kenya. These girls, na ukiangalia wasichana wengi wamesoma. Because kama wasichana walikuwa wanasikiza ki English, na get. Mtu anasikiza English, anaweza ongea fluent English, mtu ameenda shule amesoma, na get amesoma. Na Kenya the basic education unajua ni level gani in this country? Ukienda to research.
Primary.
So no, not primary. Saizi majority basic education. Bro, Kenya watu wamesoma bro, basi. Ni form 4. Ukiangalia many youths wako kwa hii street huku nje madeo wanatembea kufanya nini? Alifanya class, alifanya form 4. Unaona? Alisema fanya form 4. Maybe akufaulu maybe kwenda college una get ama university kwa sababu ya pesa school fees, but basic education ni form 4. So msichana amefika form 4 na Kenya haimpatii employment. That's why many of the youths wameenda wapi kutafuta kazi? Gulf. Umeona? When you look most of the young girls, hata wamama wana get wapi? Gulf. Qatar, Oman, Saudi Arabia, Dubai kutafuta kazi. Una get? Sasa wale ambao hawajaenda Dubai wako Kenya ndio wanaweza wameresort kufanya nini? Hata kwenda kujiuza. Una get? Hivyo sasa. Because government pia inaweza maybe kuwa blamed. But hao watu hata hawajasoma. This watu wamesoma. But imagine unaenda kujiuza tu kwa pesa kidogo hivyo sasa. You had a question, continue.
Oh, by the way, this guy, Russian guy, inasemekana kuwa ako HIV positive. In short, ako na ukimwi na ni kama ameambukiza so many ladies.
In fact, The latest information I've been watching now, the latest information some minutes ago. Kuna lady hapa Roysambu. So unajua Roysambu mazee ndio huko sasa, mazee ndio hotbed nugget. Roysambu ndio kila kinafanya mahali kule sasa. Kuna another one lady ameenda akatest. Akapatikana ako positive. Hata amekufa amejua.
Amekuwa positive after kulala na Russian guy.
Ako Russian guy. Because this lady seems maybe she normally tests after 3 months. Na last time check up confirm alikuwa negative. After kulala na Russian guy, ameenda akapima akapata ako positive. Na amelose hope, akakata tamaa na maisha, akasema hana reason hata ya kuendelea kuishi, aka give up na maisha, amejua. So umse mimi ni watch 400 420 videos so far na bado zingine zinaendelea kutoka. Na 400 420 kama mmoja ameshaambukizwa, meaning hao 420 wameambukizwa ugonjwa. Na 420 kuna wale ambao wako na maboyfriend wao wana date. Kuna wale ambao wameoleka wako na mabwana zao, na kuna wale ambao ako ni serious relationship na boy wake, lakini boy wake pia ako na mamas.
Hebu kidogo nikukatize.
No mamas pia ako na kaboy kengine.
Kidogo nikukatize tu. Umesema kuwa sahii hujapeana ni maua yako ya Valentine to your girlfriend sababu unangoja picha ama video kutoka kwa Russian guy kwanza zitokee ili uone kama utampata pale. Je, what if upate your girlfriend alilala na Russian guy? What will you do?
Na break up namwacha simple, hata tena kitu kingine. I don't need ruhusa kwenda kwa Ruto anipatie permission. Sisi ruhusa kwenda kwa chief.
Mna break up.
Yes.
Maua utapeleka wapi?
Eh?
Maua utapeleka wapi?
Form ni moja. Ukiwachwa ama ukiachika ama ukiachana, unaoga, narudi soko. So mimi this year hiyo maua itakauka. Itakauka tu, hiyo maua itakauka tu. Sasa next year narudi soko nitafute mwingine, next year nipeane maua sasa.
So guys, thank you very much for being with us since tulianza show mpaka tukamaliza. Acha pale hivyo chini comment zako fupi fupi ukituelezea maoni yako ni gani. So before tumalize show, una support our Kenyan ladies ama Russian guy?
This is what I can say. I stand 100% with the Russian guy because he has exposed our Kenyan ladies how vulnerable, how desperate, how cheap they are. Nimeona video fulani pale Jesus Winners alikuwa kule, alipata tu ODM pale. Huyu jamaa pia alienda kanisa kuomba, alienda kuomba ama kuombewa kidogo, hata mpaka pastor akamrecognize, mpaka pastor anasema nini, "That's my daughter." Pastor mwenyewe akapeana daughter yake mikono yake miwili. Some few minutes later kutoka church wameenda mpaka wapi? Kejani. Hii kitu inakuonyesha aje kwamba umse au wasichana wako desperate that level, wako cheap mona that level, mpaka dem hata hisi toka kanisani kwa madhabahu aende nyumbani atulie, ndio kesho aende apige usharati. Anatoka tu church kama ameenda kupiga usharati. Una get? So inaonyesha namna gani hao wasichana wa Kenya they are very cheap. Inasemekana kwamba kuna keyboard kwa hiyo kanisa. So bro, hiyo ni 411 hivi ndio nipata keyboard wa kanisa la Jesus Winners, huyu kucheza keyboard amekuwa akikrashia huyu dem, amekuwa ni mtu wake, na amekuwa huyu dem anamwambia ngoja, aya ngoja. Ubwe ameenda several times wakienda have a cup of tea, hizi ni za ndani, ambia ngoja ngoja ngoja. Hey, huyu boy ajei hata nusishwa suruali tu hivyo, hata anusie peke yake tu hivyo tu, na ameona odem mwenye amekuwa dem yake ameenda amegongwa na Russian guy. What does it show you? Huyu jamaa amekuja kwa sababu ni white, ameenda kugonga odem. No, huyu keyboard boy mazee wa Jesus Winners hata kila siku tu kofi kofi kofi, aje kitu yote. So mimi nasema hivi, these girls, alafu again ni aje tuma kwanza hawezi kuja kwa mguu ama hata hawezi kuja na mat. Hawezi kuja na nini, utume pesa ya Uber, tuma Bolt. Nimeona madem hapo Roysambu wameenda na nini na motorbike nduthi. Una get bro, this what does it show you? These girls wako very cheap, wana set standard kwa maboy wa Kenya, Boy wa Kenya wana hustle, wanaenda mjengo, wanajinyima, wanaenda mjengo ili ufurahishe na get ama dem. But Russian guy, dem anaenda mpaka na nduthi, they are very cheap. Nimekasirika sana.
Anyway guys, hiyo ni maoni yetu kutoka kwa Dr. Msanii about the Russian guy. So manze, kama huja subscribe, consider subscribing pale so that tukigrow tuna grow tukiwa wengi. Until next time, si kwanza upatie watu handle zako.
At TikTok, Joseph Msanii wa Baba AI, Facebook Joseph Msanii wa Baba AI. Na kama uko hapo nje you are lady na hujapata maua yote ya Valentine, nimesema maua yangu sipatii mtu wangu mpaka video zote zitolewe. So nimeulizwa kwamba hiyo maua nitapeleka wapi? Hiyo maua niko na maua, have a flower, have a flower. Hapo chini kwa comment section mazee. Kama unajua hukupewa flower na mtu wako ama uko kupata flower, have a flower ya kupeana. Hebu andika hapo chini kwa comment section na director ata communicate, I'll give a flower. Mazee, have one flower. Just communicate hapo chini utapata flower.
Subscribe.